Huku hivi pande za Githurai unasikia tumeamkia a very sad morning ni aje. Amini usiamini vile tunabonga saa hizi. Watu watano wamegenya, alafu watu wengine wengi wamepelekwa kwa hospitali ile kwenda kupata matibabu ya haraka haraka. Na unajue ni sad mazee, hawa watu watano wenye wamegenya ni watu tu walikuwa kando ya barabara wakienda mashughuli zao, alafu kidogo kidogo Nissan ikakuja. Hiyo Nissan imekaa mazee kama ime lose control. Usikie saa mazee, Nissan ime lose control ikachapanisha watu watano kando ya barabara, alafu saa watu watano walikuwa kando ya barabara saa au mapedestrians. Usikii saa mazee imekuwa ni shughuli ya kwenda Sayuni there and then. Sasa ujue mazee ni shughuli za traffic snarl up. Sasa juu ujue Githurai ni mtaa kuna kuanga na watu wengi na pia mtaa imeshikana. Sasa ujue pia ni makarao waanze kutokelezea zile za kujaribu kurescue, kujaribu kucontrol, kujaribu kupanga the public on whatever inafaa kufanyika juu nakwambia zile images na cheki kutoka hiyo mtaa imekuwa ni ngori. Hata zile mafootages mazee zenye nacheki wasee wamenitumia bana, imekuwa ni ngori mazee. Poleni sana mazee kwa hao watu wenye mmecheki hiyo accident ikihappen ile kabisa kabisa. Vile tunabonga saa hizi, of course ni lazima investigations zitafanywa, ndio pia makarao watupatie a full report ya investigations ya ni nini kabisa ili happen. Ingawaje tunasema tu ni ku lose control, tukue tu mazee na zile za ndani bana. Poleni sana mazee to anyone mwenye amekuwa affected directly na whatever ime happen mazee, that is kugenya kwa hawa watu watano na wale wengine wote mazee wenye wako hosi. Poleni sana mazee kutoka hapa Mtaani TV. Na pia madriver jo, ni vizuri jo tukue waangalifu, ingawaje ndio maana ni accident hauwezi jua iki happen. Ni vizuri mazee tukue waangalifu, especially places kama Githurai. Githurai mazee tunakuanga watu wengi sana. Kwanza hapo hivyo stage, at any given time kwa stage ndani kuna kuanga na watu less than around 50K, like kwanza Sunday ni noma sana mazee. Poleni sana tena watu wangu wa mtaani jo.